Jubilee katika vyama vyote ndio chama ambacho kiko na members wengi. Nafikiri mumekuwa mkimsikiza Secretary General, members wa Jubilee katika register ya political parties tuko 7 point something million. Hao ni wanachama ambao walikuwa by 2022. Tunaenda kuandikisha wanachama wengi. Very soon tutaanza recruitment drive, na tunataka chama kiwe na minimum of 10 million members by 2027. Tunashukuru pia Mheshimiwa Kioni kwa ile nafasi alichukua kumtangaza Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i kama kiongozi ambaye ndiye atachukua bendera ya chama cha Jubilee. Sisi kama branch ya Mombasa, na nikiongea hata Coast Region, tuko nyuma ya Dr. Fred Matiang'i, tutamuunga mkono kamilifu na tutahakikisha kwamba 2027 kura zote atachukua, atakuwa na the highest number of votes from the region ili awe the sixth president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo ningependa sana ya kwamba tushirikiane wanachama wa Jubilee, tuongee kwa lugha moja, tuheshimu viongozi wetu kutoka mashinani mpaka national, tuheshimu Secretary General, tuheshimu party leader number one, tuheshimu wale wadogo zake na mpaka mashinani tuheshimu viongozi wote, ili umoja wetu ndio utatuletea ushindi 2027. Tunataka tuwaombe viongozi wa UDA, haswa wale vijana kina Osoro, Mheshimiwa Osoro, Ichung'wah na kuna wengine wanajijua, waheshimu mheshimiwa wetu wa chama ambaye ni retired president. Amekuwa ni mtu ambaye anaheshimika katika Afrika nzima. Anatumika kuleta maelewano katika nchi za East Africa, hasa tunaona anatumika katika nchi ya DRC kuleta amani, na anatambuliwa kwa sababu ya heshima yake. Kwa hivyo tunaomba hawa vijana ambao wako katika UDA waheshimu our party leader, na wakati party leader anaongea, sio nidhamu nzuri kumjibu, kwa sababu wao hata kwa umri ni wachanga kuliko our party leader. Wao ni kama watoto wake. Lingine ningependa kusema ni kwamba party leader wetu ana haki ya kidemokrasia pia kuchangia mambo yoyote, hata kama ataongea kuhusu siasa za nchi. Yeye ni mwana Kenya, hata kama ameretire, ana haki za kikatiba kuzungumzia masuala ya nchi. Kwa hivyo anapoongea, sioni haja kwa nini waweze kumshambulia na kutumia lugha chafu kwa party leader wetu.
Ningetaka kuomba viongozi, manake tuko party leader wetu ametuambia katika chama chetu yule atapeperusha bendera ya chama ni Dr. Fred Matiang'i, na sisi tunaunga Matiang'i mkono. Pia kuna jambo lingine ningetaka kuzungumzia, nafikiri mmeliona kwa magazeti siku ya leo, ya kwamba the former deputy president Rigathi Gachagua akiambia Matiang'i ya kwamba aunde chama chake. In Kenya we don't need so many political parties. What we need in Kenya is only to strengthen the political parties those are insisting in our country. Kwa hivyo saa ile Gachagua anaenda kuambia Matiang'i alaunch chama ni kama kuleta vita katika muungano wetu wa chama ya opposition. So what I would like to say, we respect our leaders, our opposition leaders, especially Mr. Stephen Kalonzo Musyoka, Madam Martha Karua, Matiang'i, Eugene Wamalwa and the rest of our leaders. So ile kitu ningetaka kusema ni kwamba saa hii our vast priority and our aim for all Kenyans is only to remove this government of Kenya Kwisha. We want to remove this government. And we cannot remove this government when we are still fighting among ourselves. So I would like to ask Mr. Gachagua, chama yake hata haja launch, ni chama kidogo sana. Na yeye ameingia katika hiyo chama through the party of the Jubilee. So he has to respect the Jubilee, na sioni haja ya yeye kulaunch chama, angerudi katika Jubilee mahali alitoka akienda kupata umbunge mara ya kwanza katika eneo la umbunge la Mathira. Ya pili ningetaka kusema ni kwamba sisi hata ingawa chama chetu Inaunga Fred Matiang'i mkono. We are expecting all the opposition leaders to sit together. They come with a compromise candidate who can be anaweza kuungwa mkono na Wakenya wote.
Ningeomba tunajua sera, siasa ni sera, siasa si vita. So ninaongezea kwa ajili ya party leader wetu Muigai Uhuru Kenyatta, anapoenda mikutano lazima akuwe attacked. Sisi kama wanachama wa Jubilee tunasikia vibaya, especially mimi nasikia vibaya napoona party leader wetu anakuwa attacked na chama ya UDA. Ningeomba tu ile heshima wamekaa na yeye miaka 10, hiyo hiyo heshima ambayo bado yuko nayo, hiyo hiyo heshima iendelee.
Ĩmwe Kioni Gachagua tuongee lugha moja. Ithuĩ na Kioni agerie mũno kana ona Gachagua tuongee lugha moja ndio tujue kiongozi ni nani, lakini.
Umepata majina yao? Umepata majina yao?